وصدق نبيه الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وبركة في أرزاقنا وأعمارنا، ونور به بصائرنا وأبصارنا يا ذا الجلال والإكرام. قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين. Tukiendelea na darsa la tafsir ya Quran tukiwa katika surati Al-Anbiya aya ya 48, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutueleza umuhimu wa kumtambua na kumwabudu na kukubali manabii na kufahamisha Makuraish walivyokuwa wakimsumbua Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumkanusha na kumkataa, Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya hayo akaleta visa vya manabii tofauti tofauti ili kumpumbaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kuwa hawa Makuraish wanapokukataa na wewe umekuja na haki, umekuja na maneno yangu, basi ujue vile vile nyuma kulikuwa na manabii wamekuja na haki, wamekuja na maneno yangu, lakini vile vile walipingwa. Na hii ni uslub ambao kwamba unamfanya mtu awe na subra, avumilie, ajue yaliyompata yeye si mwanzo. Na uslub kama huu hutumika hata katika maisha yetu ya kawaida. Mtu akiwa amepata maradhi, amepata mtihani huu au ule, basi hupumbazwa, huambiwa la, hata pia fulani alikuwa, lakini kisha baadaye akawa sawa, fulani alikuwa, waelezewa yale yaliyokuwa nyuma ili kukutuliza wewe na kupumbaza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hali kadhalika, alivyokuwa Makureshi wampinga, hawamkubali, ikawa yamuudhi na yamtia huzni sana. Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio akamtolea au akamwelezea visa kama hivi ili kumpa nguvu. Mwenyezi Mungu akaanza kututajia kisa cha Nabii Allah Musa alayhi salam. Baada yake kikafata kisa cha Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Mwenyezi Mungu atuambia, walaqad ataina Musa wa Haruna al-furqana, hakika tumempatia huyu Musa, Nabii Allah Musa alayhi salam, na Harun, Nabii Allah Harun alayhi salam, al-Furqan, hiyo ni ya kwanza, wa dhiyaan ya pili, wa dhikran lilmuttaqin, na hilo ni la tatu. Mambo matatu kama haya aliyoyataja Mola Subhanahu wa Ta'ala. La kwanza ni al-Furqan. Al-Furqan, ulama wingi watuambia hapa inakusudiwa kitabu cha At-Taurat. Nabii Allah Musa alayhi salam pamoja na Harun waliteremshiwa Taurat, kama vile Nabii Allah Daud aliteremshiwa Zabur, Nabii Allah Isa aliteremshiwa Injil, na mtume wetu Muhammad aliteremshiwa Quran. Kwa hiyo ikawa Mwenyezi Mungu badala ya kusema At-Taurat akasema Al-Furqan. Ametaja sifa na kazi ya ile Taurat badala ya kutaja jina la kitabu chenyewe. Na hili huja badala ya kusema huyu ni fulani bin fulan, kutaja jina la ule mtu, ukasema huyu ndiye anayetatua matatizo kwenye ofisi fulani, au huyu ndiyo mwenye jukumu fulani, ukataja ile sifa ambayo kwamba yuko nayo. Na Taurat sifa iliyokuwa nayo ni alfarq baina alhaqi walbatil, alfarq baina alhalali walharam. Na ndio maana hata Saidina Umar alikuwa akiitwa Umar al-Faruq. Na Qur'ani pia inayo jina la Furqan, na Taurat pia ina Furqan, yani ni vitabu ambavyo kwamba vyenye kupambanua baina ya halali na haram, baina ya haki na batil. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaipatia sifa wadhiyaan, na inamwangaza, kwa kuwa maneno yake yalikuwa ni mepesi. Mtu anaposhikana na maneno ya Taurat, basi moja kwa moja huwa yuaenda mahali pasawasawa. Na hii ni kutufahamisha umuhimu wa ilmu, kwa sababu Taurat ndani yake ni maneno na maneno yenyewe ni ilmu, na mtu akiwa na ilmu na akaitumia vizuri ile ilmu yake huwa yampatia mwangaza katika kila jambo, mambo ya kinyumbani, mambo ya kimtaani, mambo ya kimujtama. Madamu una ilmu na Mungu amekupa akili ya kuweza kudilute ile ilmu ambayo kwamba uko nayo, basi khalas utaona njia na utajua namna gani utaenda. Lakini mtu bila ya ilmu huwa huwezi kuwa na mwangaza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasifu ya kuwa sisi tumeleta maneno ambayo kwamba yapo katika kitabu kilioko kwenye Taurat. Maneno haya ni haki yenye kupambanua batil, na ni maneno haya yafahamisha halal na haram. Kwa hiyo hii ni ilmu mtu yuaipata, akiipata yuwapata dhiya, wapata mwangaza katika lile jambo ambalo kwamba unalolitaka. Wa dhikran lilmuttaqin, na vile vile ni mawaidha. Ndani ya Taurat kuna mawaidha ambayo kwamba yenye kumpeleka vizuri yule mwenye kumcha Mungu. Mtu anaposikia maneno ya Mwenyezi Mungu, akasikia ukubwa wa Mwenyezi Mungu, akasikia habari za Mwenyezi Mungu, akapata na habari za kiyama na habari za pepo na moto, huwa ile inamkumbusha, inampatia mauidha arudi nyuma, kwa sababu mwanadamu ni mwanadamu, hukosea, hughafilika. Wama summiya al-insanu illa binisyanihi, mwanadamu hakuitwa insan isipokuwa ni mwingi wa kusahau. Ndio Mwenyezi Mungu akatuhimiza katika Qur'ani, fadhakkir inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kukumbushana, kukumbushana. Kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Mwanadamu ni dhaifu, mwanadamu ulimwengu wamvuta apotee, mwanadamu nafsi yamvuta apotee, mwanadamu shaitan amvuta apotee. Ana maadui watatu hawa, kila mmoja hampi nafasi. Kwa hiyo huteleza mwanadamu, lakini mtu anapoteleza haraka haraka yuarudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini utarudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na wewe aslan uko mbali na mazingira ya Mola, hapo ndo ni mtihani. Mtu ambaye kwamba yuarudi kwa Mola ni yule tahudhuria kwenye sala, tahudhuria kwenye khutba, tahudhuria kwenye darsa, tahudhuria kwenye mauidha, atahudhuria angalau siku ile akisikia neno likamgonga katika moyo wake akakumbuka maasi akarudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wengine huwa katika dhulumat, fauqaha dhulumat, fauqaha dhulumat, magiza juu ya magiza, hana channel ya kupata maneno ya kumkumbusha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akitoka kwenye uchafu huu aende kwenye uchafu, akitoka kwenye kuvuta mabangi na mabrown sugar na manini haya aende kwenye madisko, akitoka kwenye madisko aende kwenye ulevi, akitoka kwenye ulevi aende kwenye baraza la kutia fitna na la usabasi na la urongo, atoke kwenye lile aende kwenye sinema, atoke kwenye sinema aende kwenye mpira. Yani mazingira yake yote hapana hata mahali ambapo kwamba patakuwa na nuru ndogo yenye kumrudisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Manake hata kuswali ndani ya msikiti ni baraka. Kuswali ndani ya msikiti, ukiswali msikitini, ukisujudu kwenye msikiti, mara nyingine moyo hupiga namna hii, ah, wewe mbona wafanya hili na lile, kwa baraka ya kuwepo ndani ya msikiti. Kwa hiyo jambo kama hili la dhikra lilikuweko katika Taurat, ambalo kwamba ni ukumbusho kwa wale ambao kwamba wenye kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alladhina yakhshawna rabbahum, Mwenyezi Mungu akatuelezea hawa muttaqin, wenye kumcha Mungu ni watu wana sifa gani, ili na wewe pia ujipime, je, nimo katika hao muttaqin au simo?
Na hii muttaqin kila mahali kwenye Qur'an hueleza kwa namna maalum, kisha kuna vitu fulani huwa lazima vije. Kuna sifa fulani za muttaqin, kila kukitajwa sifa za muttaqin lazima sifa hizo zitajwe. Kisha kuna sehemu nyingine kulingana na siyaq fulani huongezwa na sifa zingine ambazo kwamba yule muttaqin huwa nazo kulingana na siyaq za aya. Hapa Mwenyezi Mungu akatutajia vitu maalum ambavyo kwamba siku zote muttaqin lazima awe nazo. Lazima hizi ni base, haiwezekani wewe uwe ni mcha Mungu na hizi vitu ukose. Na hivi vikitajwa kwa wale kaumi ya Nabii Allah Musa alayhi salam pamoja na Harun. Ama ukija muttaqin kwetu sisi kwa ummati Muhammad, lazima kuna sifa zingine zaongezeka, huwezi kuzishika hizi peke yake. Kwetu sisi kuna na swala tano, wao kulikuwa hakuna swala tano. Sifa ya muttaqin lazima kwetu utakuta akitajwa kuongezwa na swala, kwetu kunaongezwa na saumu, kwetu kuongezwa na zaka. Yani kuna vitu fulani kwa ummati Muhammad yule muttaqin hawi ni yule yule ambaye kwamba alikuwa kule, lakini kuna vitu fulani zinakuwa kwa umma wote, kuanzia muttaqin wa Nabii Allah Adam alayhi salam mpaka muttaqin wa Nabii Allah Muhammad alayhi salam. Hii alotutajia alladhina yakhshawna rabbahum bilghaib, hii ni sifa ya muttaqin wote kuanzia wakati wa Nabii Allah Adam mpaka wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wale ambao kwamba wenye kuogopa, wale wenye kumwogopa Mola wao bilghaibi, kwa ghaib, yani wanamkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wanapokuwa peke yao hawafanyi maasi, wanajua Mwenyezi Mungu yuwaona. Mwenyezi Mungu ameweka malaika wenye kuandika, sio akiwa mbele ya watu khushu'i, mashallah, hakuna kama yeye, kitwa chake, sura zake, tasbihi zake, lakini njoo apate faragha, hakuna shetani kama yeye. Huyu hajamuogopa Mwenyezi Mungu bilghaib, huyu hawezi kuwa ni katika muttaqin. Muttaqin ni hali zote, kila mahali, akiwa mbele ya watu yuwamuogopa Mola, na akiwa peke yake vile vile yuwamuogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sifa muhimu ya msingi ya kwanza ni mtu kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala bilghaibi. Hata kama uko peke yako bado wewe wamuogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kuna kisa cha kupumbaza tu, semekana ilikuwa kuna mama ataka kumwangalia mtoto wake, kulikuwa na sheikh ataka kuangalia katika wanafunzi wake, nani katika wanafunzi hawa ambaye kwamba yuamuogopa Mungu kweli kweli. Basi akawaambia wanafunzi kila mmoja aende akatinde kuku mahali ambapo kwamba hatoonekana na yoyote. Basi wanafunzi, mwenye kuingia chini ya kitanda, mwenye kwenda kitotoroni, mwenye kwenda kwenye room ajifungie, mwenye kwenda, kila mmoja. Wakija wanafunzi wa mashallah, kila mmoja ametinda isipokuwa mmoja hakutinda. Akamwambia, mbona wewe hukutinda? Akamwambia, kwa kweli kila ninapoenda nataka kutinda nakumbuka Mungu yuaniona, na wewe umesema mtu asionekane na yoyote. Kila ninapokwenda nakuta Mungu lazima yuaniona, ndo nimeshindwa kupata mahali ambapo kwamba sitaonekana na yoyote. Akamwambia, naam, mimi nilikuwa nimefanya ni mtihani nijue ni nani katika nyinyi anshaingiwa na Mola katika moyo wake, atambua ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mahali popote yuwakuona, huwezi kujifita. Hii ndio sifa ya mcha Mungu, alladhina yakhshawna rabbahum bilghaib wa hum min as-sa'ati mushfiqun. Hii ni sifa ya pili kwa mtu ambaye kwamba ni mcha Mungu. Sifa ya pili ni kuwa na wao hawa wenye kumcha Mungu na hicho kiyama wakiogopa. Kuogopa kiyama ni sifa ya pili ya muttaqin, kuanzia Nabii Allahi Adam kwake mpaka kaumu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu waweza ukamuita huyu ana takwa kisha haogopi kiyama, hakuna. Aslan sisi twaishi katika ulimwengu, twapita twenda akhira, Na akhira ndio maisha ya milele, imma aljanna au an-nar, hakuna kitu kingine. Sasa iwe wewe huogopi kamwe hicho kiyama, utakuwa vipi wewe ni mcha Mungu? Haiwezekani. Mcha Mungu sifa yake ya pili muhimu ni kuwa yuwatambua kiyama, na kiyama kukiogopa ni ukisome kiyama kuna nini. Kiyama kuna kufufuliwa, ummati wote wawe pamoja. Kiyama kuna kubadilishwa ardhi, yauma tubaddalu al-ard ghaira al-ard, itabadilishwa hii ardhi, haitakuwa hii. Na wasamawatu matwiyatun biyamini, mbingu hizi zitakunjwa na mbali, hazitakuwa na kazi tena. Ardhi itakuwa ni ya shaba, ardhi ya shaba. Hii ardhi ya mchanga tu twashindwa kutembea bila ya viatu. Ikifika saa 4 saa 5 waona ya choma. Sasa niambie, ardhi yenye shaba na hakuna duka la bata wala pata, hakuna maduka, watu wote watakuwa hufat urat. Hii ndio kiyama, watu watakuwa hawana viatu na hawana nguo. Mpaka Saida Aisha radhiallahu anha akashtuka, akamwambia, ya Rasulullah, siku ya kiyama tuwe namna hii tuputupu, hatuna nguo, si watu wataangalia nafsi za wenzao, sehemu za siri? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la ya Aisha, kila mmoja atakuwa yuwashughulika na hisabu yake na hofu, yuwakimbia mbele ya Mola subhanahu wa ta'ala. Hapa tu kukipigwa bomu, kuna mtu atamwangalia mwenzake, huyu amvaa nini, huyu yuko vipi. Hata ukamkuta watu wako tuputupu mbele yako na kumpigwa tu kibomu, labda impigwa baharini na wewe uko barani huko, zizo mbio utakazotoka huna wakati wa kumwangalia. Je, mbele ya Mola subhanahu wa ta'ala, hisab imma aljanna au an-nar, utakuwa namna gani? Ardhi ni shaba, jua limekurubishwa kadri ya shubiri la choma. Hivi sasa jua liko takriban kilomita milioni 150 umbali wake, karibu 150 million, ni 149 million na kitu. Naangalia watu walia, jamani, jua jua, saumu na jua, jua bana, mara hii limewaka. Taib, sasa litoe kule ulilete hapa karibu, kutakuwa na hali gani? Watu watatokota. Kwa hiyo mtu akifahamu kiyama ni kitu gani, moja kwa moja ataona lazima nijipange. Kuna watu watakuwa kwenye vivuli, watu kule wateseka kwenye jua, wachomwa na jua hapo kabla ya moto. Moto ni mambo mengine, lakini kuna na wengine watakuwa wamekaa kwenye vivuli, watu saba wale waliotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamekaa kwenye vivuli wenyewe hawachomeki, wako katika baridi nzuri, wenyewe wametulia. Kiyama watu wenyewe hali itakaowapata ya taabu, mpaka mwisho wataomba, ya Rabbi, tufanyie hisabu, tuondoke hapa, tujijue kama wa motoni aende, kama wa peponi aende, kulingana na shida ambayo kwamba itakuweko siku ya Kiyama. Kwa hiyo ulama na auliya na sulaha daiman wakiswali, daiman wakiamka, daiman wakitaamal na watu, huwa inakuja mbele yao Mwenyezi Mungu, yaja kwenye mbele yao Kiyama. Ndio maana kumdhulumu mtu hawezi. Sasa akitaka kudhulumu yuwakumbuka Kiyama, akitaka kudhulumu yuwamkumbuka Mola Subhanahu wa Ta'ala, akitaka kufanya baya yaja Kiyama mbele yake, mimi nitawezapi jua kama lile, mimi nitawezapi hisabu mbele ya Mola namna hiyo. Kwa hiyo mtu ambaye kwamba yuwamcha Mola Subhanahu wa Ta'ala atakikaniwa Kiyama kiwe ndani ya akili yake, aelewe namna gani siku hiyo atakuwa amejipamba. Wahum minas saati mushfiqun wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu afa antum lahu munkirun. Sasa hapa Mola Subhanahu wa Ta'ala awazungumzia hawa Makureish wenye kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kuwa mujue kama vile nyinyi mnavyokubali Musa na Harun, tuliwateremshia Taurat na mwakubali. Taurati ilikuwa ina dhiya, ina mwangaza. Taurati hiyo ilikuwa ina ukumbusho. Wacha Mungu walikuwa wana sifa mbili kama hizi, wanamkubali Mwenyezi Mungu na wanakubali Kiyama. Basi na hii Qur'ani, wa hadha dhikrun, na hii Qur'ani Ina ukumbusho ambao kwamba ndani yake tena mubarakun, wenye baraka, ukumbusho kama huu. Anzalnahu, tumeteremsha Qur'ani kama hii. Afa antum lahu munkirun, basi mumekaa tu nyinyi mwapinga. Mpaka lini mutaendelea kupinga na mambo yako wazi? Mbona mwakubali ya Musa na Harun na hamukubali ya Muhammad? Mbona mwakubali ile ambayo kwamba ndani yake ilikuwa ni dhiyaan na dhikra, na mwapinga hii ambayo kwamba ndani yake ni dhikrun mubarakun? Lakini watu ambao kwamba ni wakaidi, watu ambao kwamba nyoyo zao zimekauka, hata haki ikisimama mbele yao huwa khalas, summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Kuna watu ambao kwamba khatama Allahu ala qulubihim, imepigwa mihuri ile nyoyo, hata akafunguliwa nini asikie mawaidha. Kuna watu baba aweza kufa au mama hata hana habari, au na kama gogo tu lile, hata litukua atalizika, siku ya pili yuko disco, siku ya pili yuko kwenye mabangi yake, siku ya pili wata siku ya pili, siku hiyo hata kuingia msikitini aweza siingia, akamsubiri babake ndiye akamzike na msikitini asiingie. Na haya mambo tuyashuhudia katika mitaa. Family, mtu Waislamu, baba au mama yuafa, lakini hata siku hiyo haimshtui angalau, mimi nimekaa muda wote mbali na Mungu, hebu acha leo nianze kurudi kwa Mola. Lakini la, atamzika babake na bado msikitini wala sala hana haja nayo. Siku ile ile bado ni tariku swalati, baba amekufa ni asubuhi, adhuhuri haswali, alasri haswali, magharibi haswali, na huku yajipanga kumzika baba, na labda yualia baba amefariki, badala ya kulia nafsi yake imefariki. Wewe nafsi yako ni mayiti, imefariki kabla ya baba. Kufariki siku viungo na miili, kufariki ni kutomtambua Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kutoswali ndio kifo hicho, kutofunga ni kifo, kudhulumu ndio kifo, kusema urongo ndio kifo. Hizi ndio vifo kabla ya kifo cha ruhu. Kwa hiyo hizi huwa ni kaswa. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala anambia, mimi nimewateremshia Qur'ani, ndani yake kuna ukumbusho, tena ina baraka, bado tu mwapinga, hamurudi nyuma. Hapo baadaye Mola Subhanahu wa Ta'ala akatutajia sasa kisa cha Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, akituambia walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin. Insha Allah Ta'ala tutakieleza darsa ijalo tukiwa na majaliwa kisa cha Nabii Allah Ibrahim. Mola Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.